Mwanamke ukila vyakula hivi utakimbiliwa na kila mwanaume. Mwanamke ni mwanadamu mwenye jinsia ya kike, huitwa mwanamke anapofikia umri wa kubalehe, maana hapo huwa ana uwezo wa kubeba mimba. Kiuhalisia, mwanamke huwa na maumbile tofauti na mwanaume ambayo hutofautisha na via vya uzazi. Mwanaume ana jozi ya X na Y, lakini mwanamke ana jozi ya XX. Jamii zetu humchukulia mwanamke kama mwangaza unaomulika kila mara, na sifa kubwa ya mwanamke ni kuwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Kitu kingine ambacho humfanya mwanamke kupendwa zaidi ni maumbile yake ya ndani. Muonekano tu yanaweza kushawishi mwanaume. Je, wewe ni mwanamke na unatamani kuwa na utofauti na wanawake wengine? Usafi tu hautoshi. Tumia vyakula hivi mara kwa mara ili kuboresha maumbile yako na kuyafanya yawe na mvuto kwa mwanaume. Viazi vitamu. Zao hili ni miongoni mwa vyakula vyenye faida kubwa mwilini kwa sababu vina viini lishe zinazokinga na kutibu baadhi ya maradhi, lakini pia kina virutubisho vya vitamini A ambavyo husaidia kuondoa tatizo la kisukari na kuzeeka haraka. Kwa wanawake, viazi vitamu vyenye rangi ya njano vina vitamini A na C, lakini pia vina madini muhimu ambayo huzalisha seli za mwili na kuimarisha kuta za kike kwa kuzibana na kuwa ndogo. Pia husaidia mwanamke kupata hamu ya tendo la ndoa hasa anapokuwa faragha na mwenzi wake. Chakula kingine ni maziwa mtindi. Maziwa mtindi ni mazuri na yana siri kubwa kwa mwanamke, hata kama hayapendi, jitahidi angalau kwa siku unywe glasi moja. Maziwa haya husaidia bakteria walioko sehemu za siri za mwanamke kama vile fungus kuzuilika na kufanya uwe vizuri zaidi. Licha ya hayo, maziwa haya huondoa harufu mbaya sehemu za siri, kurudisha umbo la zamani na kufanya sehemu za siri kuwa nyembamba wakati wa tendo la ndoa. Unywaji wa mtindi kwa mwanamke mara kwa mara humfanya mwanamke ajiamini na kuvutiwa sana anapokuwa faragha na mwanaume. Inashauriwa kutumia glasi moja kwa kila siku. Mbegu za maboga. Kwa jina lingine, mbegu hizi huitwa tetele, hupatikana kwenye maboga ya kienyeji ambayo huliwa na yale yanayojiotea porini. Unaweza kutumia mbegu hizi kwa kukaanga ama kuzisaga. Kwa wake unaweza kutumia kwenye mboga za majani ama ukala na maji. Tumia mbegu hizi mara kwa mara, zina madini ya nziki ambayo hurekebisha mvurugiko, tarehe na maumivu ya hedhi. Huongeza uzalishaji wa seli, lakini pia huondoa msongo wa mawazo kwa mwanamke na humfanya kuwa huru anapokuwa faragha na mwenzi wake. Matunda. Matunda yote ni mazuri kwa matumizi ya binadamu. Mwanamke mara nyingi anashauriwa kutumia parachichi na apple kwenye mlo wake mara kwa mara, maana matunda haya husaidia kurekebisha sehemu za siri kuwa kavu na unyevunyevu wastani. Wanawake wengi hupenda kula maepo, lakini wanashauriwa kutumia zaidi yale ya kienyeji kuliko yaliyotengenezwa kwa kemikali. Epo za asili ni zile zinazotoka Tanga na sehemu zinapooteshwa, zilizobaki nyingine zote huwa ni za kisasa ambazo zina kemikali. Maji. Kama ambavyo maji ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, wataalamu wa afya wanashauri mwanamke atumie maji mengi kwa siku, akiweza hata lita 2 kwa siku. Unywaji wa maji mengi humsaidia mwanamke kuondoa harufu kali sehemu zake za siri na kufanya mwili wake kuwa na muonekano wa kuvutia muda wote. Soya. Unga wa soya ni mzuri sana kwa mwanamke, hasa kama una tatizo, yaani sehemu zako za siri ni pakavu. Tumia unga wake kutokana na maelekezo ya wataalamu. Hakikisha unaponunua unga huu ujue unatumiaje. Baadhi ya wanawake hutumia unga huo kwenye kikombe cha chai ama uji, lakini utumiaji wa soya ni tofauti kidogo. Chukua kikombe chako cha uji kisha weka kijiko kimoja kwenye chai ama uji uliotumika. Jitahidi kutumia angalau mara 3 au mara 4 kwa wiki. Muhimu, mwanamke chukua hatua leo vyakula hivi ili kuboresha muonekano wako uwe wa kuvutia zaidi. Acha kutumia madawa kurekebisha mwili wako ama sehemu zako za siri. Vyakula tajwa hapo juu ni suluhisho la tatizo lako, na endapo ukifuata maelekezo haya Kama nilivyokuambia awali, utakuwa ukipata wanaume wengi na wazuri. Hata mimi pia nitakutamani nikikuona. Hapa ndipo Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Chanzo cha taarifa hiki ni afyatrack.co and workplace.com.